Kama kuna watu wamechanganyikiwa saa hii Kenya hii politically, ni lot inaitwa Gen Zs. Do you know Gen Zs hawajui ni nini actually wanataka? Saa hii ukiangalia, we have exactly, I think today is this tunaelekea July. We have exactly like 13 months to general elections na maGen Z hawajui nani kiongozi wao, nani wanamsupporta kwa president this coming 2027 general elections. If you realize, Gen Z na vijana tu generally, they account to around 70% of the votes zenye zitakastiwa in 2027. Na unaniambia bado hata they don't have a single direction. Gen Z wanajua tu like the government is not doing enough or they are not the government, kuna so much corruption, they like kuna vitu mingi sana zina happen kwa gava hazifai ku happen, lakini they don't know the trajectory wala hawana. Unajua sasa ukisema you are leaderless, nani atawaonyesha direction ya tuishie hivi wase juu huku ndio ni poa, huku ni that's why unapata sahi politicians, ikuwe ni Ruto, ikuwe ni Gachagua, ikuwe sijui ni Maraga, ikuwe ni Boniface Mwangi, whoever it is, ni rahisi sana kupeleka these Gen Zs left, right, east, west, because hawana msimamo. Hakuna ile voice moja yenye tunaweza sema Gen Z wamesimamia hii, huyu ndio wanamsupport kama president, huyu ndio wanasupport kama governor. Mi nakwambia kitu moja, Gen Z sahii, these are the people who are supposed to determine the trajectory of the 2027 elections na venye president atapatikana, lakini mpaka sahii hatujui anything, yeah? 2027 is so near, lakini Gen Z hawajui who is their president. Is it Maraga? Is it Matiang'i? Is it Gachagua Rigathi? If at all kama atatolewa hizo makesi zake za impeachment. Is it Kalonzo? Sahii unajua hatujui anything. Ama ni kijana mwenzetu Boniface. I don't know if Boniface Mwangi ni kijana. You see youth wanaendanga mpaka 35 years, ndio ukifika after 35 now unaenda kwa phase tofauti. But for the Gen Zs and for the youth generally wenye wanafika 35 years, we really need to have a stand on who we are supporting, on what trajectory we are taking as a lot, because sahi we are directionless, enyewe tuko leaderless, yani hakuna direction. Mtu tu akikuja kuambia kuwa goon, unaenda. Mtu akikwambia sijui kuja kuwa like, hakuna direction. We don't have a single direction ama a single trajectory ya venye mambo yetu inafaa kwenda juu hakuna mtu anapeana hiyo direction. Ama mnataka Morara Kebaso? Morara Kebaso watu walikuwa wanasema, oh, amekuwa infiltrated na the state, is working for Ruto. So many things are happening by then na it's so hard to trust somebody. Hata sasa mimi nikaamka na niseme I'll genuinely nitawachungia mali yenu na I'll run this country vizuri, very few people wataniamini na inaeleweka, because remember, you are dealing with a human being here. Humans are very manipulative. Hao ni watu wanaweza kudanganya hata mchana na tumeona mauongo mingi sana zenye zimehappen kwa mambo na politics na tumezi experience, you get? But again, saa zile tunafanya watu wakuwe accountable to their own actions and to their own vitu wali promise and all that shit. Remember, in 2027 general elections kutakuwa na competition ya watu wenye wana run for different seats, na the highest seat here ni ya president. So kitu tunafaa kujua hapa hivi ni this is a competition na hatutaki vita. Ukishindwa, kubali kushindwa. Na nikisema ukishindwa kubali kushindwa, simaanishi ati ni president naongelesha hapa ama ni nani mwenye atakuwa amechaguliwa hiyo time ama governor ama MP. I mean just pia supporters wake, because watu wenye wanakujanga kupigana hapa chini by the way si hao wabunge. Watu wenye wanapigana ni wananchi. Hawa ni when two bulls are fighting, nyi mnajua ni nini inaumia. Asiyekubali kushindwa sio mshindani. Like, why would you be in a competition if you know very well that there are two chances, you can either win or lose? Yeah? So tusiende ile design ati sasa tuseme for example if you are going to support a certain candidate, tuseme for example Boniface Mwangi, because me, I like the ideas of this guy, by the way. I have not, sijasema na support nani, because generally watu wakianza kusema mtu ana support nani siku hizi unaweza chomwa na acid, niliona mwingine anachomwa, sijui ilikuwa Limuru, mtu unamwagiwa hata mpaka maji moto ya maharagwe. So mambo na political affiliation sitaki kutangaza na sitaki kusema ati me I follow on what political divide. Mimi ni Mkenya, mi nataka tu, I just want things to work out for us guys. So kitu nilikuwa nasema ni if we are going to choose, like tuseme for example ni Boniface Mwangi, eh? Ama tuseme for example anybody.
Maraga David akishindwa siku ya elections, hatufai kuleta violence, hatufai kuleta mambo na atio not unless there was a rigging enye inaonekana kabisa genuinely this is rigging na votes ziliibiwa hapa hivi, of which pia kutakuwa na procedures za kufuatwa, eh? Mambo ya elections zikikuja kurigiwa na watu wakiiba kura on county level, mambo na constituency level, even to your MCA, kutakuwa na procedures za kufuata kama if you feel like the people you elected sio ndio wamewekwa kwa ofisi, watu wengine wenye waliiba kura ndio wenye wako pale hivyo. So juu tutakuwa na hizo systems, please tusikuwe na scenario yenye tunakuwa na watu kupigana kama mambo ya 2007. Wenye wako Nairobi, wenye wako Nakuru, wenye wako hizi cities in towns ya Kenya, mnajua vizuri sana if election violence sahii ikaanza, both me and you wenye tuko town tunafanya biashara moja mbili, wote tutarudi ushago, wengine tutajificha kwa manyumba. Na unajua one thing about violence is that huwezi jua exactly violence itaisha lini ama ni nani atasimamisha. Hata kama utaishia ocha juu ya vita zenye ziko, au hautakuwa sure kama ile nyumba yenye unalipia sahii utakuwa able kulipia for like even a year, kama vita itakuwa for a year. We have countries that are fighting. Kuna South Sudan imekuwa ikipigana, there's been civil war all that time. Kenya is not an exception. Watu wanaweza ingia kwa vita. Vita sio poa by the way. Despite the fact that watu wanasema, oh, watu watapigana juu, oh, sijui Ruto ataiba, sijui na whatever will happen, there is due process. Twende tu na mambo polepole juu manze vita ina disadvantage wase wengi sana. Wengi sana. There'll be so much inconvenience na tumesonga mbele sana kama country design. Mambo ya violence manze tuachane. Tusikuwa watu wajinga na wapuzi, unaelewa? Tuachane tu, hizo ni mambo zilipitwa na wakati. Tukubali kushindwa kama utashindwa, na kama tutawin tufuate procedure. That's just it manze.